Haleluya. Tunaendelea na series. Nadhani leo tunaweza tukaishia hapa, tutamaliza leo. Tumeona katika, nadhani kila mmoja anaelewa malango tuliokuwa tunazungumza ni nini. Na tuliona pointi kubwa ilikuwa imetoka kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Lakini ni instruct pia kile kitabu cha Isaya mkisome chote, kwa sababu ni utabiri kwa ajili yako. Ile neno halijaja tu, sio kwamba nimeenda kuchukua nikakurupuka tu nikaenda kuchukua ile Biblia nikaja kukusomea hapa. Tumeuliza kwa Mungu, tunataka Mungu nataka tukafundishe nini? Mungu akasema chukua hicho hapa. Maana yake ni cha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusoma lile andiko, soma lile chapter yote nzima, kuna vitu inaongea pale, maombi, kiri yale maombi. Amini kile kitu kiingia moyo wako, useme kwamba nyakati hizi ni nyakati ambazo Mungu anakuwazia, kama ile Biblia iliyoandikwa pale. Haleluya. Mungu akitabiri kwenye maisha ya mtu, alivyokuwa anatabiri kwenye maisha ya Israeli, sasa hivi anatabiri kwenye maisha yetu, kwa sababu ile neno limekuja fresh kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni lazima ulipokee na ushangilie, ujue kwamba Mungu wazia yaliyo mema. Kama vile neno linaposema ya kwamba Mungu ana mipango mizuri na sisi, anatuwazia yaliyo mema, wala hana mipango ya kutuangamiza. Sawa, anatuwazia yaliyo mema. Amekuja kutupa tumaini siku zetu za mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo nitafungua kidogo kitabu cha Ufunuo. Naomba unifungulie kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari 20. Inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Haleluya.
Amen.
Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akifanyaje?
mlangoni Akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
Akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
na yeye pamoja nami,
na yeye pamoja nami. Haleluya.
Amen.
Anayeongea ile neno ni nani? Huyo ni Yesu anaongea, sio?
Yes.
Huo mlango unaozungumzwa hapo ni mlango upi? Tuanze kudadafua kimoja kimoja. Kwanza, tazama nimesimama Malangoni.
mlangoni.
Hajaingia. Tuelewe kwamba katika ulimwengu wa roho na Mungu anapofanya kazi na sisi, yeye hutualika tu twende. Ndio maana anasema tazama nimesimama malangoni. Huo ni mwaliko, lakini halazimishi. Labda mtu anielewe, halazimishi mtu kwenda. Yeye anakuja anakuonyesha kwamba huu ni mlango na ile ndio lango, nimesimama hapa. Alafu akasema mtu akifungua mlango. Sasa kumbe wewe pia una mamlaka, una uwezo wa kuamua wakati unaitwa kuitikia au usiitikie. Na kinachoongelewa hapa sana, anaposema mtu akifungua mlango, huu mlango unaoongelewa hapa unaweza ukawa ni akili ya mtu au unaweza ukawa ni moyo wa mtu. These are two things. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinaweza zikakubaliana na Mungu wakati Mungu anaalika, ukaruhusu akili yako ikaelewa kwamba ni Mungu ananialika, au ukaruhusu ukapokea kwenye moyo wako kwamba Mungu ameniita. Kwa sababu akili, tunasema akili au moyo ni Kiswahili tu kinabadilika. In English wanasema mindset, wanasema mind, lakini kwa Kiingereza moyo ndio huo huo, kwa sababu akili inakaa kwenye nafsi, moyo nao unakaa humo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwaliko ule wa Yesu ni kwamba amesimama mlangoni. Maana yake kuna mahali, kuna ulimwengu na ulimwengu. Kumbuka wewe uko kama mwanadamu, lakini anaongea na roho yako. Anakokaa Mungu ni ulimwengu mwingine na unakokaa wewe ni ulimwengu mwingine. Anakuita, amesimama mlangoni, anakuita ili uitikie sauti yake, alafu uingie kwenye rehemu yake. Zungumza rehemu hapo. Kama huta accept kwenye moyo, kama hutakubaliana na akili yako, huwezi kuingia kwenye ile rehemu. Na ile rehemu ndio anasema kule kule utaenda utakula, atakula pamoja na wewe, na wewe utakula pamoja na yeye. Sasa swala la kula pamoja na yeye ni vitu vingine tofauti hapo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu Biblia inasema kwamba tunaposema kula, roho yetu inakula. Inakula nini? Kama mwanadamu ni roho, anakula nini? Anakula neno, anakula chakula cha kiroho. Kwa hiyo pale tunaenda sisi na yeye tunaenda kuwa wamoja. Utamuitikia ukishaingia kule, maana yake ataenda akiongea utaelewa, na utaongea atakuelewa. Anazungumza spiritual things ili ule pamoja na yeye, akuite ule pamoja na yeye, na yeye ale na wewe. Maana yake pale mnaanza mazungumzo, mnaanza kuwa wamoja. Wewe ukiongea atakusikia, na yeye akiongea atakusikia. The moment anaongea ukimuelewa, maana yake kinafidi kwenye roho yako direct. Na the moment wewe unaongea pia anasikia maombi yako kile, kwa sababu Mungu hahitaji mpaka ufunue kinywa chako, anahitaji tu kuelewa. Fahamu wako kishaelewa tu, ukianza kufikiri Mungu anajua unafikiri nini. Lakini kwa nini anasimama mlangoni? Kwa sababu vita kubwa ya kiroho inapigana malangoni. Vita kubwa ya kiroho inapiganwa wapi? Malangoni. Na ndio maana hawezi kuingia huko uliko wewe, ila atasimama mlangoni, atakuita, kwa sababu kuna vitu vinasimama pale mlangoni vinazuilia. Na ndio maana anataka wewe ushindane, ushinde ile vita ili umfuate wewe mwenyewe. Maana yake unapigana vita pale kwenye malango yako, uvunje yale yanayokuzuilia ili umkaribie yeye. Ndio maana anasema mtu akifungua mlango, maana yake wewe Ufungue mwenyewe, upigane, ushinde ile vita inayokuzuilia kwenye malango yako wewe, kwenda kwenye malango yake. Vita kubwa ya maisha yetu haipigani ndani ya hema nyingine au anga lingine, maana yake inapigana malangoni. Tumeshaelewa malango, nimezungumza sana hilo swala. Lakini unapohama hatua moja kwenda nyingine ya maisha, kuna lango unatakiwa ulivuke, sio? Pale ndio vita inaanza kupigana. Ulipokuwa unatoka form 1, form 1 kwenda form 2 hamna shida, sio? Ila form 2 kwenda form 3 kuna kitu kinawekwaga pale. Tunazungumza spiritual, usije fikiri ile mitihani inayopima kiwango chako cha kuingia form 2 na kuchuja kwamba huyu aende form 3, akishindwa abaki nyuma. Na ni sehemu ya kupima uelewa wako kupeleka hatua nyingine ya maisha. Kama kuna mtu ananielewa kwamba ye ana qualify kuingia form 3, anaweza akaishinda vita pilika pilika za form 3 ambaye aende form 4 sasa. Ukapimwa pale, kuna lango pale. Kuna vita inapiganwa pale. Na ndio maana kuna kwepo na mtihani. Kuna stage mtu anavuka anaingia stage nyingine kwa kipango cha elimu. Unapotoka form 4 kuingia form 6 kwenda A level, kuna stage nyingine, kuna vita nyingine, kuna lango pale. Kuna vita inapiganwa pale. Ni vita nyingine kabisa ambayo inaamua hatima ya mtu, either apotee kwenye hatima au aendelee kwenye hatima. Pale ndio mara nyingi sana maisha ya watu yanakatwa pale. Kutoka form 4 kwenda form 5. Ni lango lile lina vita yake. Jamani, tulikuwa tunaongea malango, tumeongea sana kibibilia. Sasa tunaongea vitu ambavyo ni kweli, yani tunaongea maisha ya kawaida sasa jinsi ambavyo yana malango. Kwa hiyo unapokuwa kabisa huko form 4 unaenda form 5, kuanzia form 3, kuanzia form 3 umeshatengeneza kwamba umeamua, umeipanga vita kwamba lango hili, lango hili lazima nilipasue, lazima nivuke. Kwa sababu mtu kuelekeza vizuri utaishi tu. Uende urudi kesho uzurie kama wanaohuzuria. Haujui kama ni vita inapigana. Haujui kwamba hatima iko pale. Ndio maana inakuwaga ngumu sasa kwa wengi kuvuka hiyo. Na ukishamiss pale, mwana wa Mungu kwenye swala la shule basi. Kwenda form 6 kwenda chuo kikuu sio issue pale. Kuna vita ndio, kuna malango mengine kwenye, lakini sio makali kama form 4. Kwa sababu form 6 unaweza kusoma cheti. Ukifaulu form 6 vizuri, hata usifaulu vizuri lakini ukishavuka form 4 tu unaweza kupata form 4 yenyewe ikifaulu vizuri tu inaweza kukupa cheti cha kusoma mpaka kufika form 6, kuunganisha unganisha na ukaenda mpaka chuo kikuu. Ila hapo form 4 kuvuka, kufaulu ni vita ya hatima inatengeneza kwenye malango. Hapo inakuwaga ngumu sawa sawa na mtu anapovuka primary kwenda sekondari. Iko hivyo hivyo. Ni lango lile la kuamua hatima ya mtu. Kama anaenda kuwa mkuu, elewa kama anaenda kuwa mtu mkuu, mmoja hapo kinachodetermine ukuu wako lazima huyu mtu awe be well informed. Well informed maana yake awe educated, asome, sio? Sasa kama atasoma, watajua kabisa huyu ni mkuu, anaenda kuwa mkuu. Tuanze vita hapa, tuvuruge hapa, tuzuilie kwenye malango haya. Yesu amesema nimesimama, tazama nimesimama malangoni. Anakaribisha. Huku huku ni maisha tunamwaga hivyo hivyo. Tumepelekwa mahali sasa, tumekaribishwa sasa. Pigania hicho, ni lango hilo la vita ya maisha. Kuna lango la uzao, vita ya malango ya uzao. Nimezungumza la elimu, la hatima. Lakini kuna vita ya malango ya uzao. Haianzi tu siku unazaliwa, inaanza siku unatunga ujauzito, unatungwa. Ikishavuka hapo inakuja nyingine siku ile ya kuzaliwa. Anakaa tumboni kwa mama, mama atakutana na furugu nyingi kwenye tumbo lake, lakini siku ya kuzaliwa kuna mambo, kuna vita nyingine pale ya kumtoa kwenye ulimwengu alipo alete kwenye ulimwengu huu. Hilo ni lango hilo. Tuona mtu amezaliwa anaishi duniani, ameshinda, yeye ni mshindi. Maana yake Mungu alimdesign tangia mwanzo ni mshindi. Ndio maana vita ilishindana mpaka pale. Biblia imesema ni uzao wa mwanamke, shetani anapigana na uzao wa mwanamke. Maana yake anataka hata asitokee duniani huyo mwanamke, lakini amezaa. Maana yake kama amezaliwa mtu, maana yake ni mshindi. Ameshinda vita na amedesigniwa kushinda. Eda tu kutana na watu wanaokukatisha tamaa huku duniani, wakwambie kwamba wewe huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya hivyo, wakukatisha tamaa, lakini wewe ni mshindi. Vita kubwa tunavyokutana navyo kwenye maisha yetu vya kiroho sio kwamba sisi tumemkosea Mungu au Mungu hatupendi. Ni kwamba sisi ni watu wakuu kiasi kwamba shetani anaogopa kwamba akituachia free kuna vitu tutaketeka duniani humu. Hataki uwe jinsi ambavyo umekusudiwa kuwa. Hataki yatokee. Ndio maana vita inakuwa kubwa sana. Wengine wanajihurumia, kwa nini nimezaliwa? Kwa nini mateso? Kwa nini nini? Sio mateso. Pigania hicho kitu. Usikate tamaa. Kipiganie. Wewe ni mkubwa. Onyesha wewe ni mkubwa. Simama onyesha kwamba mimi ni mkuu, ndio maana haya yananikuta. Na ukuu hauji. Mungu pia anataka kuthibitisha, ukuu hauji bila kupitia hayo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipitia magumu na akajua kabisa baada ya hapa naenda kuwa mkuu. Ndio maana akaenda Yerusalemu, anajua kabisa anaenda kufa. Ametoka mbinguni anasema ni mtume nani? Na ameshakubaliana na nitume mimi Bwana. Anajua kabisa naenda kufa msalabani, naenda kupigwa, naenda kuteswa, naenda kukataliwa, lakini naenda ili baada ya pale nitathibitishwa, nitainuliwa juu sana, nitakirimiwa jina lipitalo majina yote. Hakuna jina lingine lipasalo kuabudiwa, hakuna jina lingine lolote litakalotajwa chini ya uso wa dunia, ili mbingu zitetemeke au na kuzimu itetemeke, tofauti na hilo jina langu. Nitalipokea hilo jina.
Ile cheo cha mamlaka iliyo juu sana nitaipokea mimi.
Amen.
Lakini shida moja, kuna kitu kikatokea kanisani, sijui kitu gani, lakini ukiangalia, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume na ukisoma vitabu vya Injili, unaona kwamba hakuna hata mmoja aliyemfuata Yesu asipate mateso, asikutane na vitu vigumu. Walikutana na mambo magumu magumu wote, ila kafika saa hapa katikati hapa, sijui kitu gani kimetokea siku za karibuni, of reason kanisa likawa halifundishi ukweli, linaelekeza tu kwamba kwa Yesu ni tambarare, imani haipiganiwi, imani haishindaniwi, kila kitu ni tambarare. Injili ikaja prosperity ikafunika funika mambo mengi. Prosperity pasipo kupita sehemu ngumu imetoka wapi? Hata mfanyabiashara wa kawaida wa duniani kuna vitu anapimwa nacho, kuna vitu anapitia downfall nyingi sana mpaka anafika sehemu ya kuinuka kuwa mtu mkubwa. Mungu anachowapa neema tu ni kwamba hawakati tamaa. Vita vya malangoni. Unapoingia wakati mmoja kwenda wakati mwingine, lazima utambue kwamba kuna vita itapigana langoni, sababu wakati uliopo na unaokuja haufanani. Biblia inasema Mungu hutoa utukufu hadi utukufu. Tunatoka cheo kimo kutoka kwenda kimo kingine. Kwa hiyo wakati unatoka utukufu kwenda utukufu mwingine haiji rahisi. Lazima kuna vita itapigana pale malangoni. Kuna viumbe wanazuilia asiingie anakotaka kwenda, alafu kuna viumbe wanasukuma kwamba haingii anakotakiwa kwenda. Sasa inategemea ufahamu gani ulionao, ujue kwamba hapo kuna mashindano na shindano. Mara nyingi nimegundua Mungu anaweza kukuingiza mahali ukaingia kabisa, kama umeshindana umeingia, au neema ikakupitisha ukaingia ile eneo, ila ukaingia akakufunga kwenye ufahamu adui, ukaingia lile eneo kwa sababu kuna namna fulani uliforce, alafu ukaingia lile eneo, ila ukiingia kule ukikaa kule haufaidi chochote wala hauna nguvu yoyote ya kumtesa kufanya chochote, ukaishi. Lakini hata ukijiona katika mtazamo wako wa maisha yako spiritually, utajikuta huko kwa sehemu nyingine, lakini kule ambako uliingia, kule ambako huko hauwezi kuona vitu vya pale. Kwa mfano, umekuja Dar es Salaam, umeletwa Dar es Salaam, alafu Dar es Salaam hapa maana yake Mungu anamaanisha ni season nyingine, sio tuko season nyingine. Mara nyingi ungetakiwa uone vitu vya hapa, uexperience vitu vya hapa katika ulimwengu wa roho. Ukitembea usiku unajikuta unatembea Dar es Salaam, niko Kariakoo, niko sehemu gani? Lakini ukajikuta bado haupo Dar es Salaam hii, unajikuta huko Mtwara ambako uliishi mwanzoni, ulikozaliwa mwanzoni, au unajikuta huko kijijini ulikozaliwa mwanzoni, ulikoishi muda mrefu. Maana yake adui ameruhusu uende huko ulikoenda, ila hajakuachia ufahamu. Ufahamu wako ameushikilia, nafsi yako imebaki kule, ikiwaza kule, inafikiria mambo ya pale pale, haija graduate kuja huku. Huku mwili umegraduate, umekuja eneo hili, umeingia eneo hili, ila akili na nafsi yako haijaingia humu. Na huwezi kufanikiwa hapa kama nafsi yako haijaingia, kwa sababu nafsi ndio inayofanikiwa. Biblia inasema hivi, na Yohana amemwambia Gayo, sio napenda ufanikiwe, sio katika vitu vyote na kuwa na afya yako kama nafsi yako ifanikiwavyo. Kinachofanikiwa ni nafsi. Nafsi yako isipoelewa, ikiwa imefungwa mahali, ikiwa haijacholewa mahali, ikiwa haina nuru, hauna ufahamu, ile eneo huwezi kulimultiply, huwezi kulimanifest ile eneo. Utabaki unaota ya moshi kule kijijini ulikozaliwa. Kumbe adui amejua huyu jamaa amesoma mpaka chuo kikuu, ana degree tena na masters, lakini hawezi kuprosper kwenye ile masters yake. Anavyofikiri, akili imefungwa, hawezi kufikiri kwenye level ile aliyefika ambaye Mungu amempeleka. Ila nafsi imefungwa mahali, akili imefunguliwa mahali. Ile ni vita ya kuzuilia huyu mtu. Amekuruhusu uingie kwa sababu kuna namna fulani ulilazimisha mambo, lakini ufahamu hata uachia, ameushika ufahamu ili usije kaelewa hapo ni kitu gani cha kufanya nyakati hizi ili kanitoa maisha yangu. Alichofanikiwa adui hapo ni ufahamu. Anasema mwache aende, ila nafsi itabaki humo. Kumbe tunapoingia msimu mpya na nyakati mpya, kinachotakiwa kukaa kwenye ule msimu ili uweze kufurahia ule msimu na ule msimu ukae ndani yako, ni kuwa na ufahamu na hicho kitu kipya ulichokiingia. Mara nyingi ili ujue kuna malango katika ulimwengu wa roho iko hivi. Unaweza ukaenda mahali ukawa unapita kwenye mji fulani, wakati unatembea ukaingia kwenye ule mji, kwenye ulimwengu wa roho ukakuta kuna walinzi, alafu walinzi wamezuilia. Unasema navuka, wanasema huvuki. Unasema navuka, wanakuambia hapa huruhusiwi kupita, hapa tumefunga hapa. Wakaanza kushindana na wewe. Lakini wengi hatuwazagi kwamba hiki ni kitu gani. Wengi tunaweza tukafikiri tu kwenye mambo ya upande wa negative kwamba huyu ni adui ananizuilia. Umekaribishwa kama Yesu anavyokaribisha. Sasa nimesimama langoni, narudi pale sasa. Anabisha hodi. Inawezekana kweli ni nyakati Mungu anataka kukuinua, amekukaribisha. Unakoingia kule ni remu nyingine, ni ulimwengu mwingine, ni level nyingine kubwa. Lakini Mungu akiona, viumbe vikiona kwamba hauna ufahamu wa kutosha kule unakoenda, kwa sababu ukiingia mahali you take position. Ukiingia kule eneo you are going to take position, ni nafasi unaenda kuchukua. So how do you work with that chance? Namna gani unaitendea nafasi kazi? Maana yake unaanza kuexercise, unaanza kufanya vitu ambavyo ile nafasi imekuruhusu uliyokaa kufanya. Imagine ulikuwa ni headmaster wa shule, umepanda cheo ukaingia kwenye kwa nafasi ya headmaster wa shule. Sawa?
Ukiingia headmaster wa shule kuna kiti cha headmaster, kuna nafasi, position, sio? Position kuna namna fulani na operate, kuna namna fulani natenda, kuna namna fulani nasimamia vitu, sio? Sasa ikiwa huyo mtu hana ufahamu wa namna hiyo kama headmaster wa shule, viumbe watamruhusije aingie? Ni wakati kweli zilikuwa zimefika zikaja kuwa promoted kwa headmaster, lakini kwenye lango akaonekana kuingia kwenye ule ulimwengu wa mafanikio kuwa headmaster kwenye kile cheo hastahili kwa sababu hana ufahamu. Wale viumbe wakakataa, wakasema mzuilie huyu asiende. Sasa hapo ni Mungu mwenyewe anazuilia, sio vita ya nani, sio ya adui anakuzuilia, ni Mungu anasema bado haja qualify. He has not yet qualified to come on this side. Let him consult me, then I'll give him a knowledge on how to exercise. After having the knowledge about the position of headmaster, now you are called, you'll be given a chance for you to be there. Nimeshawaambia mara nyingi, kinachotufanya sisi twende sehemu nyingine ni ule ufahamu tunaokuwa nao. Vita ya malango hiyo, kuvuka hapo kuingia huku kwingine kuna kazi yake, lakini inahitaji kufahamu na kuwa na ufahamu kwanza sahihi. Ukishakuwa na ufahamu ule ndio unakuingiza, unakuvuta wenyewe, unaenda. Mungu lazima aangalie sacrifice that you have paid to graduate from one level to another level. Hicho ndicho Mungu anachokiangalia. Sacrifice in regards to what? Maybe education, knowledge. Sometimes sacrifice kama sadaka kabisa. Time, umetumia muda gani kukaa naye, kuomba, kufunga, kusubiri, vyote hivi vinapimwa. Pesa yako umetoa na gharama zako za maisha, style gani umetoa, hizo zote zinakuvusha kule. Au kuna sehemu nyingine hauingii kwa sababu ya ufahamu. Sehemu nyingine unaingia kwenye hilo lango kwa sacrifice that you have paid. That sacrifice ina depend sasa, inaweza ikawa in terms of finances, inaweza ikawa in terms of time, inaweza ikawa kwa mfano wa nini, ilikuwa inahitaji sadaka kubwa au muda uliotumia. Hivyo ndivyo Mungu anavyoangalia. Kwenda kwenye lango lingine, kwenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, anaangalia kujitoa kwa mtu. Na kujitoa kunaweza kuwa ni sadaka yako umetoa sana, au ni muda wako uliotoa mwingi sana kukaa naye, maombi, kufunga na vitu gani ulivyotumia, vyote hivyo tunaita sacrifice. Hizo zote ni sadaka, ni dhabihu. Ni dhabihu. Umejidhabihu namna gani? Ili adui akuzuilie pia kwenye ile eneo kuingia. Adui ataangalia ulicholipa. Wana wa Mungu, mnisikilize vizuri hapo. Ndicho tunachokoseaga watu wa Mungu. Ataangalia haki, atapima. Ukikuta umelipa sadaka kubwa sana kwa Mungu, umejitoa kwa Mungu kwa sadaka kubwa sana, adui hataweza kukuzuia kwa sababu sadaka ile inakupaisha na kukupa haki. Ukiona umeshindwa kabisa, kiwango chako cha haki ni kidogo, ndio maana adui ameweza kukuzuilia. Otherwise ana mamlaka ya kukuzuilia kama una sacrifice kubwa umelipa huko nyuma. Akitazama mzani, akiona mzani wako ni mdogo, ni mwepesi, hauna uzito, adui anasema huyu hawezi kuingia, huyu hawezi kuingia hapa. Ila kama umekuja kwa Mungu alafu kaingia ukiwa na ile nguvu, ukiwa na ile na sacrifice, umelipa sadaka ya kutosha kabisa in terms of prayer, in terms of finances, finance, in terms of knowledge base, yani hivyo vyote, kujitoa muda wako, kuvumilia mateso yote ambayo Mungu alikuwa, vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa anakupitisha na kupima navyo, adui ana nguvu ya kuzuilia, hana nguvu. Akiangalia Mungu anamwambia has paid everything. Msije ukafikiri Yesu alivyolipa, alivyosema amemaliza vyote, alivyo vyote msalabani, kwamba hakuna sehemu ya sisi kujigharimu ili kufanania kuchukua sehemu ya msalaba ule wa kwake. No, we have our part to play also, kulipa gharama, maandalizi. Mungu hamkutumii kwa sababu ya upako ulionao, anakuangalia pia maandalizi ya moyo. Umeandaliwaje? Umeandaliwa? Umejiandaa? Uko tayari kwa hicho kinachokuja? Haleluya. Nimeeleweka na Mungu. Lakini ningependa pia nizungumze kitu kimoja. Ningependa nizungumze kitu kingine. Nisipokizungumza wengi mnaweza msielewe pia. Ngoja nisome mstari mwingine afu muelewe tena. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 24. Naomba unisomee.
Matendo sura 9 mstari wa 24.
Yes.
Nitausoma. Lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua.
Rudi mstari wa nyuma kidogo.
Taanza mstari wa 20. Matendo ya Mitume mstari wa sura 9 mstari wa 20 nasema, mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaua walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani.
Anayezungumza hapa jamani ni Paulo.
Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa Huyu ndiye Kristo.
Huyu ndio Kristo ambaye mlimuua nyinyi. Huyu ndio Yesu.
Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua.
Umesikia neno la malangoni? Kuna lango la mji la kuingia kwenye huo mji. Kama nilivyowaambia miji ya zamani ilikuwa inajengwa na iwekwa malango. Hakuruhusiwa mtu kuingia wa aina nyingine ambaye analeta kitu kingine kwenye ile ngome au kwenye ile eneo lao. Ndio maana wanaweka walinzi pale malangoni mchana na usiku, kwamba anayeingia huko lazima asilete athari yoyote kimwili na kiroho. Wana miungu yao wanaitumikia pia. Sasa wewe ukienda sehemu, ukienda kwenye mji fulani, uelewe kwamba utakutana wazee wamekaa malangoni, kuna walinzi wameweka malangoni kwamba huyu amekuja na kitu cha kuharibu kwenye mambo yetu. Ujue hicho kitu. Nyinyi mnasafiri mnaenda mji wote, mnaenda mjui mnachoenda kufanya. Mimi siwezi kwenda mkoa wote Tanzania niende na akili, lazima nijiulize. Nimeenda kikazi, nimeenda namna gani? Mimi naenda nikiwa nimefanyaje? Nimejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tayari walinzi wamewekwa mlangoni.
Amen.
Hao ni physical kabisa. Paulo kwenye mji wamekaa usiku na mchana wanamsubiri Paulo. Alishaingia huko kwa makosa. Sasa tuangalie anafundisha masinagogi huko kwenye huo mji wetu. Sasa ngoja tuangalie akitoka tumvizie, akipita hapa mlangoni mchana na usiku tumuue. Vita inapigana malangoni, sio kule ndani. Hawakumfuata hekaluni. Kwa sababu kule watu watapiga kelele, watamtetea. Wanasubiri malangoni atoke. Ameingilia hapa, anatokea hapa hapa. Haleluya. Wakati anaingia kuna lango lilifunguka akaingia. Wakati wa kutoka kuna lango lilifunguliwa atoke. Sio? Sasa kabla hajatoka tunazuilia tummalize. Ndio nikaongea nikasema wakati mpya unapokuja kwenye maisha yako kuna lango linafunguka la wakati mpya, ile fursa iliyo kule ndani uione. Alafu kuna lango linafungwa, linafungwa la nyakati za zamani. Kuna cha zamani kinafungwa, kinafunguliwa kipya. Ukibaki na cha zamani hautafaidi kipya. Kipya kitakuacha, utaishi kama wa jana. Kumbe jana ilishaondoka. Lango lilifungwa la jana, utabaki nacho kwa sababu ulikuwa unafahamu nacho. Lakini cha leo hautakifaidi. Utajikuta unaishi cha jana, unaishi kama jana. Mmenielewa hapo eh? Vita inapigana wapi? Malangoni. Hiyo hiyo Matendo ya Mitume 14:13.
Matendo ya Mitume sura 14 mstari 13 nitasoma. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji akaleta ng'ombe na mataji ya nitaanza 14.
Rudi nyuma kidogo.
Na makutano walipoona aliyofanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa lugha ya Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mfano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu Zeu
Akamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme.
Herme.
Soma Kiingereza my son.
Yes. And they called Barnabas Jupiter.
Jupiter.
And
Unamwona Zeu? Kuna watu wanaotaka ndoto za Jupiter, sayari hiyo. Ile ni mungu wa Kigiriki. Mmenielewa wana wa Mungu?
Amen.
Hii ni miungu hii. Walikuwa wanaijua hiyo miungu, wanajua uwezo wake na jinsi inavyotenda kazi. Kwa hiyo walivyoona Barnaba alivyofanya vile vitendo, wakasema huyu sio Barnaba, huyu sio mwanadamu huyu. Huyu ni Zeu tunayemwabudu Mungu wetu ambaye Jupiter. Ndio maana anasema miungu imetushukia kwa mfano wa mwanadamu. Wanafikiri ni Zeu huyu amekuja. Jupiter amewashukia. Kwa hiyo majina haya mnayoona, sayari imeitwa Jupiter, sayari imeitwa Mercury, sayari imepewa majina ya miungu ya Kigiriki kwa sababu wale wa jamaa ndo wale ndo miungu ndio ina control dunia. Mnasikia Olympic. Olympic ni miungu ya Kigiriki, ni mungu yule. Alafu nyinyi mnashangilia Olympic, mnaenda kushiriki na Olympic, mnacheza Olympic. Dunia nzima inapeleka Olympic. Unajua kila mwaka mnapoenda kusherehekea Olympic na nchi mnapeleka na timu zenu na nini na nini kila mwaka, maana yake mnamuongezea Mungu wa Kigiriki aendelee kutawala dunia. You don't know, eh? Kwa nini mnaenda kufanya ile? Mnaenda kufanya ritual. Michezo ile mnaenda kushiriki, mnafanya ritual kumfanya aendelee kuexist, kutambua kwamba is there, is still there existing. Tunatambua uwepo wake. Ninyi hatuelewi kinachofanyika duniani humu. Na ile lazima ifanyike kila mwaka, ni agano lile ritual. Tunaadhimisha kumbukumbu ya Olympic duniani. Mnakumbuka nini? Mnaichukulia rahisi sana. Kati ya taifa ambalo lina miungu mingi na imetawala dunia. Kumbuka Wagiriki walitawala dunia hapo tangia mwanzoni. Unafikiri walikuwa na control dunia kwa sababu gani? Kwa nini walikuwa wanatawala dunia? Au Roman Empire? Kwa nini walikuwa wanamiliki dunia na tawala dunia? They have powers. Wana miungu hii, malaika walioasa na matakataka mengine, miungu mizimu mingi iko pale. Walikuwa wanaiabudu, wanaitolea sadaka, wanaitukuza sana, wanaiabudu. Inawapa nguvu nyingi, wanatawala dunia. You cannot control this world if you don't have any spirit to cover you back. Kama huna backup wa spirit, nowhere you can dominate. Hauwezi kutawala dunia sehemu yoyote bila kuwa na spirit inayo back up. Ehe, nisomee hapa.
Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme.
Helmet. Soma kwa Kiingereza helmet mjue ni Mungu gani.
And they called Barnabas Jupiter and Paul Mercurius, because he was
Wait, wait. And Paul?
Mercurius.
Nimesema sayari na majina gani? Kwa walivita miungu yao, majina ya miungu yao. Kwa hiyo huyu jamaa akaitwa Mercurius.
Mercurius.
Maana yake ni mungu wa Kigiriki. Malizia.
Wakamwita Barnabas Zeu Na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji.
Maana yake Jupiter, Mercury alikuwa msemaji, sio? Ndio alikuwa mkuu msemaji. Endelee.
Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na mataji ya maua hadi malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na umati wa watu.
Kwanza akaleta nini? Akaleta ng'ombe na nini?
Akaleta ng'ombe na mataji ya maua hadi malangoni.
Na mataji ya maua Hadi malangoni, kwenye lango la mji. Umesikia wana wa Mungu? Kwa nini anataka kutoa dhabihu saa ile? Kitu gani amekiona? Kuna vita imeingia kwao. Injili iliyohubiriwa imeleta moto, imeleta hatari kwenye maisha yao. Kuhani akaitwa, njoo utoe sadaka. Lakini anatoa wapi? Kwenye malango. Vita inapigana malangoni ili atoe dhabihu, na watu wale wao wengi wakashiriki naye dhabihu, ili angalau ile vita ule moto waliouona kule wauzime, waumalize.
Lakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika umati wa watu, wakapiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi. Tunahubiria habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akawapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akawashibisha mioyo yenu chakula na furaha.
Sasa ujiulize swali, kwa nini Paulo na Barnaba walikimbia wakararua nguo zao, alafu akasema sisi ni wanadamu kama nyinyi, tunahubiri hii? Maana yake yule kuhani alichotafuta, waligundua kwamba wameshawabatiza kwa majina yale, walikuwa wanatafuta kuwainua, alafu wakubaliana na ule utukufu wanaowapa, alafu watoe sadaka, alafu wafie kule kwenye ule. So wameshawabandika yale majina ya miungu wao. Ile sadaka ingetolewa, maana yake Paulo ndio amepewa sadaka, ametolewa, ndio anapewa dhabihu, ndio anatolea sadaka sasa na huyo mwenzake.
Yes.
Na usipokuwa makini kwenye moyo wako ukaja sema kitu gani kimefanyika hapa, ukajifanya, usipokuwa makini unaondoka, siku hiyo unakufa. Tayari utukufu wa Mungu unakuacha saa hiyo hiyo. Wanaona mwanzoni huko wamebandika majina, wakaita huyu ni, wakamuita huyu ni Mungu, alafu akamuita kuhani wao aje atoe sadaka. Nani anaabudiwa? Nani wa kuabudiwa pekee? Si Mungu. Ndio akutolewa sadaka pekee. Sasa wakija kukusanyika kwenye malango na kwenye mji wakitoa sadaka, maana yake ni nini? Na wamebandika majina ya miungu yao hapa ni nini? Kwamba ndio miungu yetu amerudi, amekuja sasa tuwape sadaka, tutoe sadaka kwao. Maana yake wanataka kufanyaje? Sasa wanataka mfe. Ndio maana vita ameleta malangoni. Hao ndio miungu yetu, basi wapokee sadaka yetu leo. Haleluya. Tunamalizia hapa leo. Nilikuwa najaribu kufafanua halisia ya malango kwenye maisha yetu yanavyofanya kazi. Tuna conclude hivi somo la malango. Kama hujaelewa in real situation katika life ya kawaida vitu gani utakutana navyo na maisha yako, read your Bible, go and read and read. Alafu uje ukute uniambie umesoma na umeshindaje kuelewa. Ndio nitakusaidia. Sio kwamba nikutafunia kila kitu.